Huko mkiwa mnasubiria niwaleteni swala la Nyangezi, Nyatende, maeneo ya Bukavu kule, kama vile jinsi mlivyosikia jana tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na swala linaloendelea kati ya wazalendo pamoja na M23. Nimeona kwamba ni bora nikuletee taarifa ya kuhusiana na huyu jamaa ambaye anaitwa Thomas Lubanga Dilo au Dilo nafikiria ndio inaitwa Thomas Lubanga Dilo. Huyu jamaa ni moto mwingine sasa ambaye itakuwa ni mwiba ambao unaendelea ku vita ya Kongo bana da. Hili linaisha, hili nalo linaanza kutengenezwa. Baada ya yote yanayoendelea ya M23 kuonekana kwamba labda kuna vikwazo vimewekewa dhidi yao na wale ambao walikuwa wanawasapoti ambao ni Rwanda wamewekewa vikwazo, ma sanctions zile kama vile jinsi mnavyojua, shinikizo. Hivi mnajua kwamba katika hii vita Uganda pia yupo nyuma ya Rwanda kwa ajili ya kusapoti M23? Na kudhibitisha hilo, Kagame amekuwa akisema waziwazi kwamba bana M23 walitokea Uganda. Kwa hiyo sasa Uganda ilituletea M23. Na sasa tena Uganda inapanga kutuletea Thomas Lubanga Dilo. Huyu jamaa amezaliwa Ituri. Huyu jamaa amezaliwa Ituri. Na chama chake kinaitwa CPR, ambayo ni Conversion for the Population Revolution. Ndo anaita wote mambo revolution. Oh no, so Conversion for the Popular Revolution, CPR, ambayo inaongozwa na nani? Saizi itakuwa inaongozwa na Thomas Lubanga. Plani zikoje? Kwamba huyu hapa ataendelea kusababisha tena naye anapanga kuingia kwenye hayo maeneo huko Ituri ambako alizaliwa. Ndio tena atakiwasha moto kule. Washa moto, washa moto, washa moto. Alafu plani huko mbele ya safari utakuja kusikia kwamba wanasema kwamba eti bana Thomas Lubanga amejiunga na M23 kwa ajili ya kuwapatia nguvu. Kwa hiyo mnaona mwiba mwingine ambayo saizi tunataka kwenda kupambana nayo. Hii jina mtaisikia sana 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 kwenye Red Pro Media kwa sababu plani zake zipo waziwazi sana. Kuna vitu fulani ambavyo bado niko naikaa hapa nataka kujua kwamba bana hii vitu vimekaaje kimkakati. Huyu Uganda ametuma imesemekana kwamba anataka atume wanajeshi ambao watakuja kupambana na M23 kwa ajili ya kuleta usalama. Na Felix Tshisekedi alienda kumuona rais wa Uganda Yoweri Museveni. Alafu tena huyu Uganda anataka amlete huyu ambaye anaitwa Thomas Lubanga. Na wakati hivi nafikiri ushanielewa kile ninachotaka kukizungumzia hapa. So hizi michezo zinazoendelea ndo siasa ya 2025, kwamba tufanye fujo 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 fujo, hatujali raia wanaumia wanakufa, hatujali. Yani sisi tuendelee tu, ni tuendelee kusababisha vitu vya kusababisha. Labda akili zangu bado zimelala siku ya leo, manake kila ninapotaka kuziamsha naona kwamba hazijaamka. Labda leo ambayo ni siku ya Jumatano, labda akili yangu imelala tarehe 2 leo, na saa hizi ninazungumza ni saa 5 na dakika 58 za asubuhi, inabaki dakika 2 ienee mchana. Thomas Lubanga alifungwa kwamba mahakama ya kimataifa ya uhalifu ilipata hatia ya kwanza dhidi ya Lubanga. Okay, jina lake ni Lubanga actually, sio Lubango, Lubanga. Mahakama ya kimataifa ya uhalifu ilipata hatia ya kwanza dhidi ya Lubanga mwaka 2012 na tuhuma za kuwaajiri watoto askari na kumhukumu kifungo cha miaka 14 jela. Aliachiwa mnamo 2020 na Rais Felix Tshisekedi alimteua kwenye jopo kazi la kuleta amani huko Ituri. Oh my God. Lakini mwaka 2022 alichukuliwa mateka kwa muda wa miezi miwili na kundi la waasi ambalo analaumu serikali, na sasa yupo nchini Uganda. Aha.
Okay. Kwa hiyo jamaa naye pia atakuja na stori zake huyu, kwamba bana, nilifanya kazi na Felix Tshisekedi akaniacha, hakuwahi kunitetea, hakuwahi kujali hali yangu, watu wanateseka, kwa hiyo saizi natakiwa nini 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 nini. Okay. Ndo vitu ambavyo tunataka kuendelea kwenda kupambana navyo sasa hizi. Thomas Lubanga. Hebu zingatia hiyo jina, Thomas Lubanga. Ndo ambaye sasa hizi tunataka kwenda kuanza kupambana naye. Tuanze kuongea naye, tuanze kuongea habari zake, tuanze kuongea matukio yake. Na sijui kama itaenda mpaka lini, maanake M23 tumewaongelea ongelea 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 ongelea. Na saizi tunataka kwenda kuongelea nani? Hawa. Kama wazalendo watapambana tena na huyu, maanake kazi ipo. Kazi ipo. Huyu jamaa amezaliwa Ituri, na tena huko huko ndo ataanzisha mambo yake kwa ajili ya kupingana na serikali, na kundi yake inaitwa CPR, Mkataba wa Mapinduzi ya Watu Mashuhuri, Convention for Population Revolution. Ndo Kiswahili inasema hivyo. Haya. Kwa hiyo una maoni gani kuhusiana na hili swala? Je, Kongo itapata amani? Je, hili ambalo limeletwa au linakusudiwa kuleta, linapangiliwa kuletwa Marekani la Felix Tshisekedi kuja kwa Donald Trump litasaidia kuleta amani? Endapo wote wanajua kwamba kweli mguu wa Donald Trump unataka kwenda kuingia Marekani, kwa nini hao nao wanaendelea kujipanga na mipango yao? Wananchi, endapo hawa wanajua kwamba maana okay, Tshisekedi saizi mambo safi, ameshaenda kuingia kwenye mikataba na Donald Trump. Kwa hiyo hata tukianza hizi jitihada hizi zitafulia dafu, tutauawa bure. Kwa nini wamezianza? Kwa nini wanaziendeleza? Haiishi mpaka iishe. Tunasubiri inyeshe ili tuone wapi panapovuja. Inawezekana tutaona vitu vingi sana. Na uzuri wa Red Pro Media, unaona jinsi ninavyoongea hivi, kuna wataalamu ambao wanasikiliza hivi, wakisikiliza baadaye watakuja wanatuweka chini. Watu wa Red Pro Media wanatuambia sikiliza, ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi. Na mimi waga siwapelekage mbali. Naambia bana, no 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 no, usini explain sana mimi. Twende tubonyeze recorder hivi kwamba wasikilizaji wa Red Pro Media wajisikilie kila kitu. Kwa hiyo sasa hizi tunataka tutafute mtaalamu ambaye atakuja kutusanua vizuri kabisa kuhusiana na huyu Thomas Lubanga. Ni nani? Anataka nini? Malengo yake ni yapi? Na tutarajie nini kupitia huyu jamaa? Wote wanakuja na lugha moja ya kutaka kumsaidia Mkongomani. Je, wanakuja kumsaidia Mkongomani au wanakuja kumzika Mkongomani? Wanakuja kumsaidia Mkongomani au wanakuja kumzika Mkongomani peupe peupe? Na ndio maana nimesema kwamba na waleteni habari pia kuhusiana na swala la Nyangezi, Nyatende. Nataka niwaleteni habari za huko. Kama itakupendeza please subscribe. Mpaka saizi niendelee kuwashukuruni sana, manake ninazungumza hivi nikiwa na furaha ya kuona channel yetu inafikisha watazamaji au subscribers, wafuatiliaji kabisa ambao wamesubscribe 10,000, zaidi ya 10,000 saizi tupo kwenye hiyo namba. Kwa hiyo nitoe shukrani kwanza za dhati sana kwa wale ambao wamefanya hivyo. Nina mpango wa kuja kuanza kuwataja kwa majina watu wote ambao walifanya hivyo. Tena nitawataja almost wote kwa kuwashukuruni kwa majina. Kwa hiyo please, ningetamani wewe uwe mmoja wao kati ya wale ambao nitakuja kutaja jina lako kwa kushukuru kwa kile ambacho umefanya, kwa sababu ni kweli na ni wazi kwamba Kusubscribe haitakuondolea chochote kile katika maisha yako, lakini itakuongezea chochote kile, na kitu ambacho itakuongezea ni kwamba utakuwa umetenda wema. Utakuwa umetenda wema. Basi onesha shukrani pia please, kama itakupendeza, kama unavutiwa na vile ambavyo tunafanya, onesha shukrani ya kutushukuru japo kwa kusubscribe. Hilo tu ndo tunakuomba kwa sasa hivi. Subscribe hivi kama tuendelee kuwa familia kubwa zaidi. Wewe ndo unatufanya sisi tuendelee kusacrifice muda wetu, tuendelee kujitolea kama hivi. Maana hizi kazi ni za ujitoleaji tu. Tunajitolea hivi kwa ajili ya kuzungumza na kukupasha taarifa zote, kwa sababu tu umetuonesha kwamba kweli unatuthamini. Na ndio maana sisi pia tunakuthamini hata zaidi ya jinsi unavyojithamini mwenyewe. Yaani sisi tunakuthamini sana. Na nimezoea kusema kwamba tunakuhitaji zaidi hata jinsi unavyojihitaji mwenyewe. Yaani tunakuhitaji sana. Wewe ndio unatupatia sisi tumaini la kusema kwamba tuendelee kujikaza. Na lengo letu tumekuwa tukilitangaza wazi wazi kwamba tunataka tuwe familia kubwa sana, kwamba kupitia Red Pro Media watu wapate taarifa za uhakika, za kuaminika, zinazoweza kumuongoza mtu kuelewa kila kitu kinachoendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Kongo. Tukutane kwenye makala inayofuatia kwa ajili ya kuzungumzia swala la Nyangezi, maeneo ya Bukavu. Wazalendo wamefikia wapi? Hii hapa ni Red Pro Media na anaitwa Boss Elvis. Asante sana kwa muda wako mzuri ambao umetupatia.